Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kibongobongo tunasema watu wa Ntwala wana fujo.
Mm. Watu wa Mtwara.
Mtu Ntwara ina fujo, mtu ya Ntwara ina fujo.
Wow.
Lakini sasa hapa bwana tuko nje ya nchi.
Mm.
Maana yake tunasema wabongo wana fujo.
Fujo. Okay.
Naona bwana Diamond baada ya kurudi Marekani akiwa tayari ana pesa mkononi kutokea nchini Dubai, akafika bwana akaamua kwenda pamoja na meneja wake kwenye klabu moja hivi kwenda kula bata na nini na watoto wazuri.
Okay. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Alafu alipofika pale, baada ya kuwaona watu oyo, kitu ambacho walikifanya ni kutoa bunda mabunda.
Mm. Mm.
Diamond akatoa bunda la pesa burungutu, alafu manager na manager pia naye akatoa burungutu la pesa, wakaanza kurusha, wanarusha pesa.
Okay. Sawa sawa. Mm. Wanarusha pesa. Wako vizuri. Maisha ndo haya haya vijana.
Tunasema Marekani ni wazungu hawa, wazungu wengi sana humu.
Mm.
Wazungu wanakuaga ni watu fulani hivi wenye maisha safi, lakini Mondi kuonesha yeye ni mwamba, anawapa pesa.
Okay. Mm. Lakini hata sioni kama anapigania, ingekuwa ni hapa kwetu ndugu yangu, hawa hawana njaa kiivo yani, unajua.
Maanake hawa hawana njaa.
Kwa hiyo ingekuwa ni bongo, yani mtu yuko lazima kuchomea hata kisu.
Ingekuwa ni hapa Bongo unarusha
Bongo nilikuwa nimeshika mimba wa kwanza alafu unakuja kuchukua alafu ila ndogo sana.
afu buku tu
Kwa sababu hapa hata hizi nahisi kama dola moja moja hivi, nilikuwa naziangalia sana kwa makini sana. Kama vile moja moja hii.
dola mia mia hizi
Hii moja hii ndugu yangu, serious. Nimeziangalia sana hizi kama moja moja.
anazirusha, alafu wazungu wanaangalia tu.
Watachukua baadaye, wakayaacha hapo baadaye na wenyewe. Unajua bana, wakaja kuchukua wafanya usafi. Ndio maana unaambiwa ukiwa unafanya kazi Marekani, hata kama ni mfanya usafi, unapata hela nyingi sana kwa sababu ya vitu kama hivi. Wewe ni mfanya usafi club, una vitu kama hela kama hivyo unaviacha tu, unakuja kufanya pale usafi.
Wachukwani.
Zile hizi hivyo wanaziacha tu ndugu yangu. Kule yani hela maisha ni burudani kule. Ndio maana naambiwa kwa mfanya usafi wa mapema sana.
Kwa ukifika Marekani umetoboa.
Ndio maana kwenye
Nyie ndio mnakuja kutoroka nchi zenu.
Hamna, nipo kwenye utaratibu wa mwisho mwisho kufanya harakati za kuweza kwenda nje na mimi kidogo nikaishi, kwa sababu nimeona Tanzania imeishi, nimezaliwa hapa, nitakuwa nakuja kwa wazazi kwa salimia, lakini nataka niende nje kwanza kidogo na mimi nibadilishe mazingira.
Uone kwamba vinavyosemwa kweli vipo.
Vipo kwamba ukiwa mfanyakazi wa Marekani hata katia katia maua mmetoboa, yaani mshahara wake ni sawa na daktari bingwa wa huku Tanzania. Sasa nataka nifanye hizo kazi, maana huku Tanzania kutoboa imekuwa kama vile imekuwa ni gharika.
Wabongo kwa kujidanganya.
Waka iko serious hiyo. Yaani unajua kule
Wabongo kwa kujidanganya hapo vizuri.
wanalipa kwa masaa kule, wanalipa kwa masaa. Yaani kule hakuna ikienda time unalambwa hela yako nyingine ya ziada. Unajua ile kwa saa unajikuta una
Ndio maana nakwambia hamna kitu ambacho mzungu anazingatia kama muda.
Unakuta kwa lisaa moja ulipo dola 15, lisali moja hiyo. Kwa hiyo jiulize masaa, utapiga masaa 10, kwa maana pia nimeshatoka na dola zangu 150 per day. Maisha burudani kabisa kule. Yaani yenyewe ni live kabisa hiyo.
Sasa hebu tuangalie jamani hiyo video hapo. Kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu hapa akaja akasema nimesikia mzungu mmoja bwana amesema $1, $1, $1.
Kwa maana yake ni dola moja moja hizo.
Dola moja.
Hizo dola moja moja hizo. Hizo dola moja moja ndio maana amebeba mengi yani. Dola mkuta hapo ziko hata dola elfu, hata labda elfu, hata 1500. Kwa hiyo Monde ameamua kuyagawa tu hapa, kwa ni shilingi ngapi mwanangu, poteza hela za hivi.
Sasa kwamba kumbe ndio umesikia, kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia only $1. Hivyo hivyo anasema. Kwa sababu kwamba bora hawa $1 wanamwaga tu, sio wale wanalingishia.
Kwa hiyo unakuta hizi ni zile ambazo huwa labda walitunzwa na wenyewe somewhere. Walienda labda kina Mondo walitunzwa na watu wakabidi wachukue, okay, sisi hizi inabidi tukazigawe na sisi.
Wakasema kwamba zuka $1, $1.
$1, $1.
Kwa sababu kwamba yes $1. Kwa sababu kwamba wabongo mko makini, kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia, kwa sababu kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Kwani kuna ubaya gani? Asha Raymond alienda klabu na hela zina picha yake. Anasema na hazitumiki.
Wacha wamwagiwe tu.
Asha Raymond
Kwamba Asha Raymond alishagawahi kwenda na klabu na pesa ambazo zina picha yake hazitumiki.
na club na hela za picha yake ambazo hazitumiki, yani maanake akawa na sawa sawa
Alafu akaanza kuwamwagia. Sasa bora hata hao wanamwaga wenye zamani.
dola moja, kwamba nikichukua dola, nikichukua moja moja za 10 na vihela kidogo fresh.
Kwa sababu kwamba na mimi nimesikia hivyo hivyo, kila picha moja ni $1, $1. Lakini sio mbaya kutoa, ni moyo. Kuna wabunge hawawezi hata kutoa kidogo kwa wananchi wao, lakini huo mzigo angegawa huku Tandale ndio kuna wenye uhitaji. Hawa wazungu anasema hawasha, kwamba hawasha tunyo, hawata, kwamba hawa wazungu washatunyonya vya kutosha, lakini mambo bado ni fire.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, wameenda kuchange dola mia mia kuwa dola moja moja ili waje wagawe klabu. Kwa sababu kwamba ndo sheria ya klabu huwa ni dola moja moja tu. Anasema kaangalia video za wasanii wengine, anasema utaona ndo sheria ya huku Marekani.
Kwamba dola moja moja ndo unatakiwa ugawe dola moja moja.
Sheria ya huku Marekani.
Okay.
Sasa kwamba leta hiyo sheria hapa. Huyu mwingine anasema kwamba amesema ukweli jamani. Kwa sababu kwamba hapana bwana, ushaambiwa, kaangalia utaona. Nenda Google. Sasa kwamba wewe unazijua club za USA. Na wangu ni kutishia.
Unakuta mtu yuko ndani ndani, yuko hapa ametulia tu.
Yuko hapa ndani kule chitoroni.
Ni kawaida. Show za Marekani lazima mtu atoe dola moja moja. Yaani tunajua sasa unatubisha nini mwanangu, sasa unabisha nini wakati sisi tuko Marekani?
Sisi tulioko huko tunajua.
Anaweza kwambia mimi kule kuna wana kibao wako Marekani wanaenda club. Hata wana wenyewe wanafanya kazi hata kwa maskofu, yani hamna kwenda hata club. Na anakuambia kwamba eti wanaendaga sana club, wanapiga mabang manini. Kwa hiyo lakini sio mbaya. Unaona Watanzania wanasema Diamond, hizo pesa unagawa kwa nini usimpelekee mzee Abduli? Unagawa wazungu ambao wana pesa tayari. Nikasema namna.
Watu ndio wanasema.
Watu washaanza lawama za kwa nini hizo pesa asingempelekea mzee Abduli. Hawa washikaji pia ni unajua wanafanya vitu ambavyo wanataka kuongelewa hata kule Marekani kwamba Diamond ashakuja club akagawa vipesa. Unajua ni techniques za Sallam SK. Sallam SK anajua pesa sana. Ukiona paka na yeye kashiriki kwenye hiyo zambi ya kugawa pesa, ujue kuna mchongo ambao anaucheza pale. Huyu mshikaji ni master plan, ana michongo ambayo wewe kuja kujua jamaa alikuwa amelenga hiki, muda ushaenda kitambo sana, shagavuka stage hiyo tena.
Kuna faida.
Umeona? Kwa hiyo Sallam SK wewe kamwambia sasa unajua ni nini? Hapa tunaweza kutokea hata kwenye gazeti, hata kutuongelea kwenye The Shade Room, kwenye page ile kubwa ya udaku Marekani. Sasa tunataka tufanye hiki na hiki na hiki. Sasa kweli kweli mwana, twende mwana club. Wameenda kumwaga pale, naona wapo kina Romeo, wapo akina nani, wanamwaga vidola moja moja hapo, maisha yanaendelea kama kawaida. Technique ya muziki hiyo. Washikaji wanajua muziki, wanajua soko. Kwa hiyo ndio maana wana siku zote wana win.
Umegasa kwamba afu ni dola moja moja jamani. Kwa sababu kwamba kumbe umeona, kwa sababu kwamba kuna demo hapo akasema $1. Jamaa akarukia salamu akasema $100. Sasa kwamba wameweka dola moja moja. Kwa sababu kwamba kamwage na wewe kama unaweza, actually unaweza, ila uno kwamba actually unaweza ila uno labda kumwaga uno unaweza. Sijui mara gani.
Unaweza unaweza uno kumwaga.
Kwa sababu kwamba sehemu kama hizo watu hutoa sana dola moja moja. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa rappers wengi wa USA wanatoaga dola moja moja club.
Okay.
Yeah.